Ya maisha ya mtu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 21 au 22 mstari ule wa 6 hadi pale tutakapoishia. Alizaliwa kwenye kanisa, alizaliwa kwenye familia ya kilokole? Yako maswali ya namna hiyo, wako watu wengi wanaulizana. Hata wewe leo uko hapa, watu wanaweza wakawa wanajiuliza, kwani huyu alizaliwa kwenye familia ya kilokole? Au wakati Yesu Kristo anakuja duniani alikuta ameshaokoka? Nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski, wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akanambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Mtu mmoja, Sauli ni jina ambalo alikuwa akilitumia kabla hajawa akiitwa Paulo. Sauli katika maisha yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi kuona watu wanayemtukuza Mungu, wanayemwabudu Mungu, wanayeliitia jina la Bwana. Sauli alikuwa hapendi na kusikia habari za Yesu Kristo. Maisha yake Sauli yalikuwa ni haya: endapo atafika kama hapa kanisani hekaluni akakuta kuna watu wakiabudu kama hivi, kwanza anaanza na mchungaji, anapiga bakora, anaweka gerezani, ikiwezekana hata kumuua, anashughulika na ninyi. Ndiyo maisha aliyokuwa akiyaishi Sauli. Lakini Sauli alichokuja kukutana nacho, hata yeye hakuamini ya kwamba angeweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kichwa cha somo kinasema ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ijapokuwa waweza usielewe ninachosema, lakini Bwana akupe wepesi jioni ya leo uweze kuelewa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Paulo wakati anaendelea na kazi zake, siku moja alikuwa kwa safari. Wakati akiwa kwa safari anaelekea Dameski, lengo lake kuendelea kufanya kazi za mauaji, lengo lake kuendelea kufanya kazi za kupambana na watumishi wa Mungu. Bwana akakutana naye. Sikiliza, Biblia inatuambia iko nuru ilimulika. Baada ya kumulika na ile nuru, Paulo macho yake yakazima. Na baada ya kuzima macho yake ikasikika sauti kutoka mbinguni ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sema amen. Kaelewa.
Amen.
Paulo wakati giza limeingia hawezi kuona tena. Sikiliza, Paulo alikuwa anaona, asingeweza kuua watu, asingeweza kufunga watu kama haoni, macho yake alikuwa anaona. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba wakati anaelekea Dameski ndipo alipokutana na Yesu Mnazareti. Walipokutana naye na Yesu Mnazareti, Yesu aliachilia nuru, na baada ya nuru kuingia, macho ya Paulo yakazima. Yalipozima yale macho, Biblia inasema Paulo akaanza kuongozwa na wale watu. Yaani tayari ameshakuwa kipofu, haoni. Bwana, nifanyeje? Akasema, sikiliza, ninakwambia elekea ulikokuwa unaelekea huko Dameski, kuna jambo nitakwenda kusema na wewe, jambo la kufanya. Paulo akaendelea kuongozwa na wale watu. Wakati anaongozwa na wale watu, ghafla akakutana na mtu mmoja anaitwa Anania. Kutana na Anania, Bwana akawa amesema na Paulo ya kwamba nenda ukakutane na Anania. Alipokutana na Anania, Anania akasema, wewe Sauli, pata kuona sasa. Sauli macho yake akafunuka, na baada ya kufunuka ndipo akaangalia, wakati ule akapata kuona Sauli. Na baada ya Sauli kuona, ndipo Bwana akampa kazi ya kufanya. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Sema amen kama unanielewa.
Baada ya Paulo kufunuliwa macho yake, akawa hekaluni. Wakati akiwa hekaluni akawa na moyo. Asikiliza, kuna wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka. Wakati umeokoka ulikuwa kahaba. Hasa ukiwa kanisani unakuwa kuna hali ile ya upweke kwamba wenzangu watanionaje hawa waliokoka siku nyingi watanionaje? Hasa Paulo kutokana na maisha yale ya uaji, kutokana na ile maisha mabaya alivyokuwa hekaluni, akawa na moyo ule wa kuzima, yani moyo usiokuwa na furaha. Bwana akamwambia inuka ukabatizwe, na baada ya kubatizwa ninakutuma kwa mataifa ukahubiria habari njema waweze kuokoka. Akasema sasa itakuwaje? Mbona kuna watu waliniona nikiwa naua? Akasema ninakutuma kwa mataifa ukahubirie habari njema.
Mlangoni na kuacha mlangoni baba, nitapita na ingia peponi na kuacha mlangoni we mama.
Sikiliza, nataka niseme na wewe jioni ya leo. Inawezekana ulikuwa kahaba. Jioni ya leo inawezekana ulikuwa jambazi. Jioni ya leo inawezekana ulikuwa na michepuko, lakini Bwana ana haja na wewe, pamoja na michepuko ulionayo, pamoja na ushenzi ulionao, lakini Bwana ana haja na wewe.
Ni nini? Jamani ni nini? Ninasema ni nini?
Ijapokuwa unasema mimi siwezi kuokoka, nikiokoka nitakuwa mshamba. Hata Paulo aliyeitwa Sauli alikuwa akisema hivyo, na alikuwa hataki kusikia habari njema, alikuwa hataki kusikia habari za wokovu, lakini Bwana wa siku akasema ninashuka, mimi ni Bwana wa siku, lazima Paulo uende kazini. Amen. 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 Nataka nikwambie mchungaji Kiwise, mimi sikuwa mchungaji Kiwise kama unavyoniona. Mimi nilikuwa sharobalo. Nilikuwa sharobalo. Mimi nikula kiatu kikubwa, pensi na pensi yangu na soksi mpaka hapa, alafu na jembe la ng'ombe limekaa namna hii, alafu na shati t-shirt nzuri huku nyuma imeandikwa imetulia sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, Yesu alinikuta nikiwa nimechakaa, nikiwa ni mzinzi, nikiwa ni mchafu. Mimi maisha yangu yalikuwa ni maisha ya disco. Maisha yangu mimi ilikuwa hata nikisikia wapi kuna mitango, lazima niende kwenye mitango. Nilikuwa siwezi kulala, moyo wangu unalipuka hivi, unahisi mitango. Oda za mji ule ya kwamba kuna mitango wapi, zote zilikuwa kichwani.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe.
Kama ulivyo wewe, sikiliza, inawezekana kwenye mji wa Sokani pombe ikipigwa kijiji mbili, unajua kwamba fulani ana mkorogo na fulani ana mkorogo, unajua. Lakini Bwana ana haja na wewe, pamoja na kwamba unajua ratiba za mikorogo, lakini Bwana ana haja na wewe, ana kusudi na wewe, kuna kazi anataka kukutuma. Sema amen kama nielewa. Sema amen kama nielewa. Sema amen kama nielewa.
Na wewe.
Yesu alinikuta nikiwa kwenye mziki. Yesu alinikuta nikiwa disco. Yesu alinikuta nikiwa kwenye michepuko. Yesu alinikuta nikiwa mzinzi. Akasema, Kiwise, nina haja na wewe. Sema amen. Sema amen. Kwa kuwa nilikuwa na kiburi, akapigilizia ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna watu leo kuokoka kwa hiari hawataki. Kuna watu leo kuokoka wakiwa wazima hawataki. Wanataka waokoke wakiwa wagonjwa, kama nilivyookoka mimi nikiwa mgonjwa. Kama Paulo alivyookoka akiwa ana tabia mbaya za kunyonga watu, akapigwa upofu wa macho asione, akawa kipofu haoni. Ndipo na wewe unataka uwe hivyo. Ya kukutana na Yesu, nikaitwa mchungaji Kiwise, nikaitwa mteule wa Bwana, nikaitwa mtu niliokoka. Haja na wewe, ndio maana amekutokea ili akubadilishie historia yako. Waliokuona kama ni mzinzi wakuone wewe ni mtumishi wa Mungu, waliokuona kama ni michepuko wakuone wewe ni mteule wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ana haja na wewe, anataka kukutuma kwa mataifa ukawaambie habari njema za Yesu Kristo, habari za wokovu, habari za kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Angalia kwa mfalme, usiangalie wengine, ni wewe. Usitazame wengine, ni wewe.
Haleluya. Kutoka kwenye usharobaro wa kipagani akanileta leo hapa nilipo. Sikiliza, wakati ninarudi nyumbani wazazi walibaki wanashangaa, ni wewe Steven kweli? Nikamwambia ni mimi mwenyewe nilikuwa nasoma Lugalo na shinda mlimani kula bangi.
Ni mimi mwenyewe. Amen. Ni mimi mwenyewe nimerudi. Mbona si kama ulivyokuwa naambia Yesu amenibadilisha, ndio maana hata wewe huwezi kunielewa. Sikiliza, mama yako anaweza kukuzaa lakini hana uwezo wa kukubadilisha. Baba yako anaweza kukuzaa lakini hana uwezo wa kukubadilisha. Ukishageuka ukaona pembe, hauwezi kuzivuta hizo pembe mpaka ingilie Yesu Kristo kuvunja vunja hizo pembe. Wazazi wenye watoto wanajua, wamama wenye watoto wanajua, ambao watoto wamekuwa wakubwa, inawezekana ni binti, inawezekana ni kijana, wanajua ya kwamba bila Yesu kuingilia kuvunja vunja pembe hajawahi kubadilika mtu. Ijapokuwa amembeba miezi 9, anaporudi anakuambia ungechelewa ningekuzaa. Sasa ungechelewa si ulivyokuwa wapi? Mimi sielewi. Anasema ungelichelewa ningekuzaa. Wako wazazi leo wanalia wako majumbani. Wako kina mama wanalia wako majumbani mpaka wanajutia, kwa nini nilizaa? Kwa nini singetoa huyu mtoto kutumbukiza chooni? Wanasema maneno mengi kila namna. Shida iliyopo, wao hawawezi kumbadilisha huyo mpaka Yesu Kristo aingie ndani yake. Huyo mtu atabadilika, atakuwa ni mtoto mzuri, atakuwa ni kijana mzuri, atakuwa ni binti mzuri. Lazima Jehova Nisi ahusike.
Nimemchagua yeye, nimemchagua yeye, nimemchagua Yesu maishani mwangu nitadumu naye. Usiniulize na kunishangaa mimi Mungu.
Haleluya, haleluya. Sasa ukishaokoka hata ushamba. Ni kweli nilikuwa huko gizani, lakini sasa Bwana amenileta nuruni. Wakati niko kwenye nuru lazima niangaze, lazima niangaze. Nikienda hapa naangaza, nikienda hapa naangaza. Na hata sasa na mpango baada ikiwezekana mwakani nataka nikahubiri nyumbani nilikokuwa naishi nyumbani. Kule kule nilikokuwa naishi, navuta bangi, na kuwinda sungura, nafanya nini, naenda kupelekea Yesu, nawapelekea Yesu, nampeleka Yesu kule, naambia nimekuja sasa kuleta habari njema. Mliniona nikiwinda sungura, mliniona nikivuta bangi, mliniona nikiwa sharobaro wa shetani, lakini leo ni sharobaro wa Yesu, nimewaletea habari njema. Kwa kuwa Bwana alinikuta mazingira magumu, akasema mwanangu, sikiliza, nina haja na wewe, nataka kuwapelekea habari njema watu wa mataifa. Sikiliza, wa mataifa ni wa nyumbani, wa mataifa ni wa mahali pengine, wa mataifa ni wa mji mwingine. Bwana ametutuma, lazima tuwapelekee habari njema. Wao wanataka au hawataki, lazima tuwapelekee habari njema.
Walokole bize. Bize, bize.
Ndio maana nashangaa hata sokani nikihubiri Injili wengine wanakataa, wengine hakika kijana yuko kutu naongea wewe, sikiliza, mimi niko hivi hivi tu. Hivi hivi utanielewa tu. So wakati anakuja duniani aliwakuta watu wanaishi, aliwakuta kina Yusufu, aliwakuta kina Bikira Maria, aliwakuta na wengine. Ndani ya wale watu walikuwa wanaishi, wengine walikuwa washirikina, wengine walikuwa waganga, lakini yule alikuwa ni mtoto amezaliwa. Baadaye akaanza kuwatindua mmoja baada ya mwingine. Aliyepagawa na mapepo anakwambia pepo toka, mchafu ondoka, pepo mchafu ondoka, pepo magonjwa ondoka, pepo kazi ondoka, pepo nini. Yeye akiwa ni mdogo vile vile. Ndio maana hata Yusufu sasa, sikiliza, alipomwambia peleka, akawa anapeleka tu, anapeleka Misri, tena tayari kule Herode amesha kufa, rudisha, anarudisha, hajui kwamba kabeba nani. Hajui kwamba amebeba nani. Alijua tu kama kwa sababu mtoto wa kiume, Mfalme Herode ana hasira na mtoto wa kiume anataka kuua, hakujua amebeba nani. Sikiliza, Yesu akifika mahali, haijalishi pana watu wenye umri wa namna gani, haijalishi kuna watu wenye jeuri ya namna gani, haijalishi kuna wachawi namna gani, Yesu akiingia lazima abadilishe maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usishangae kuna wakati tunaomba maombi, Jehova sikiliza, nataka mganga wa kijiji fulani afe. Muda mwingine hataki kumuua, anataka ahubiri injili ili awapelekee wale waliokuwa anaendelea kuwaroga. Amen. Ndio maana kule na sisi tunaendelea kupambana. Kupambana waache uchawi, waache uganga. Hatuna tatizo na wao. Tuna tatizo na uchawi wao na uganga wao walionao. Paulo, sikiliza, Yesu Kristo alikuwa na tatizo na Paulo, alikuwa na tatizo na ile roho ya kishetani iliyokuwa imekaa ndani ya Paulo, ndiyo alikuwa na tatizo nayo. Akasema hiyo roho ya kishetani lazima iondoke, wewe ni mtumishi wangu.
Amen. Mwako una nini?
Ukileta Gizani ninachoma, ukileta nuruni nachoma, muda wote mimi ninachoma.
Bwana akamwambia Musa, mkononi mwako una nini?
Kwa kuwa kuna wakati mwingine unaweza akaleta hapa mtu anaweza akaleta hapa akitua tu hapa nafuka damu hapa, hamna atakayekaa. Wengine wana imani hapa, likifoka likinuka lite lifunya danda ipo pole atimale he pelulonda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Bwana akikuandaa ya kuwa wewe ni mtumishi wa Bwana, lazima ufanye kazi. Haijalishi katika mazingira magumu, haijalishi katika mazingira magumu mazuri, lazima ufanye kazi. Wao wanataka, hao hawataki, lazima injili ihubiriwe.
Nitakwambia siri ya furaha yangu. Pengine wewe unayo siri yako.
Usione hapo mnapoonekana. Kuna wengine utakuwa kwa msiba siku nyingi, walishatenga msiba, lakini kwa neema ya Mungu uko hapo umekaa. Kuna wakati walitamani kwamba 2019 usifike, ulifika kwa sababu uko kwenye madhabahu hii, ulikutana na Masihi. La sivyo Masihi usingekutana naye, tungekuwa tulilia msiba, hata mimi nisingekufahamu. Usingenifahamu ya kwamba naitwa Mchungaji Kiwise au K Motors. Bwana kwa sana. Sio kana nielewa. Sio kana nielewa. Sio kana nielewa. Japokuwa Yesu amekukuta ukiwa ni kahaba, usijiweke katika hali ya kujisikia aibu. Sikiliza, wewe haujafikia viwango alivyokuwa navyo Sauli. Sauli alikuwa na viwango vibaya, alikuwa hafai, alikuwa yani watu walikuwa wanamuogopa, lakini Yesu akambadilisha Sauli akawa anaitwa Paulo. Watu walikuwa wanakimbilia wenye matatizo, wanaenda Paulo, mimi nasumbuliwa, anasema pokea ufunguzi kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa wewe mzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea miguu yako kwa jina la Yesu, pokea viungo vyako kwa jina la Yesu. Akawa anaanza kuponya badala ya kuua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana haja nawe. Anataka kuyabadilisha maisha yako ulionayo. Anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Ijapokuwa wewe hata uelewi inakuaje, lakini Bwana ana haja nawe.
Mimi furaha yangu, Bwana Yesu, nasema furaha yangu,
Amen.
Bwana Yesu, nasema furaha yangu, Bwana Yesu, kweli furaha yangu, furaha ya moyo wangu, maishani mwangu, leo nisikilize. Mimi furaha yangu, nasema furaha yangu, Bwana Yesu, kweli furaha yangu. Haleluya! Hiyo ndiyo siri ya furaha yangu. Nasema furaha yangu,
Sikiliza, ingekuwa sio maisha yako.
nimegundua siri mwenzenu.
Yuko hapa sasa kwa ajili ya kukutetea. Yuko hapa sasa kwa ajili ya kukuponya juu ya shida ulionayo, juu ya magumu ulionayo, juu ya vita ulionayo, juu ya hao waliokuinukia, juu ya hao waliosimama kinyume na maisha yako. Kutoka kwenye madhabahu. Iko madhabahu imekushikilia. Iko madhabahu imekushikilia. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uganga. Wamekuweka kwenye kitala, wamekuweka kwenye roho za mizimu. Leo unaondolewa huko. Kila uchawi waliokumezesha, waliokuchanjia, waliokupunguzia, leo lazima uondoke. Yuko Yesu hapa, yuko daktari wa vita, yuko Bwana wa siku, yuko kamanda wa nyota, anakwenda kuponya sasa. Madhabahu hii jioni hii, ninajua kuna vitu vimewashikilia watu, vimewashikilia watu.
Ongeza sauti yako kwa imani.
Wengine wako kwenye mabustani, wengine wako kwenye vitala, wengine wako kwa waganga waponyaji, wengine wako kwenye roho za mizimu.
Sauti yako tena, mwambie
Na kuita Bwana Na vifungo, roho za mashetani, roho za vifungo na vinyamkela, na viamuru kwa mamlaka ya Jehova, kila roho chafu zilizosimama kwenye maisha yake, zilizosimama kwenye uzao wake, zilizosimama juu ya yule mwanamke aliye mjamzito. Yes! Pepo, pepo mchafu, pepo mchafu uliyesimama kwa njia, uliyesimama kwa malango, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Kila vifungo, kila vifungo, roho za laana, roho za mikosi, wachawi waliofunga maisha yako, waliofunga uzao wako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pepo mchafu, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Roho za kinyamkela, haya haya, aga aga haraka, chomoka ndani ya mwanamke huyu, chomoka na kushusha kwenye hicho kiti, kiti cha kifalme, kiti cha kifalme, kiti cha kifalme, na kuporomosha kwa jina la Yesu, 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 na kuporomosha kwa jina la Yesu. Kwenye hicho kiti chako, kwenye hicho kiti chako, kiti cha kazi, kiti cha cheo, kiti cha biashara, na kuchomoa unayemtumia kwa ajili ya cheo chako, unayemtumia kwa ajili ya biashara, unayemtumia kwa ajili ya elimu yako, naachilia moto, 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 naachilia moto. Kazi zako zinaharibika, kazi zako zinaharibika. Naipiga hiyo madhabahu, madhabahu ya kichawi inayekumiliki kwa jina la Yesu. Haya, haraka, haraka, haraka! Uliyefunga miguu yake, uliyefunga miguu yake, uliyefunga viungo vyake, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pepo kwa majina yako, uliyekaa, uliyefunga masikio yake, uliyefunga masikio yake, na kuamuru sasa, pokea mapigo, pokea mapigo, pokea mapigo, naachilia moto kila uliyechukua sura yake, toka, toka, ewe chini ya kiume unayemtumia, naachilia moto, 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 naachilia moto. Hewa unayevuta ni sumu sasa, naachilia moto tena mara saba. Hauwezi kusimama, hauwezi kuhimili moto, hauwezi kusimama, hauwezi kuhimili moto. Moto mara saba, kwa kuwa ulipokanyaga ni moto. Hewa unayevuta ni moto, madhabahu inatema moto, madhabahu inatema moto. Ulipokanyaga ni moto, ulipokanyaga ni moto.